Kwanza nimeanza shule mwaka 1993 katika shule ya msingi Kagongo Migazini, nikamaliza darasa la saba mwaka 1999. Kwa hiyo nimeenda yani kiharakati kimaisha tu kawaida, sikuwa na kazi yoyote, nilikuwa tu kitaani, lakini katika mzazi wangu yani yeye, kwa sababu nilikuwa nimeishi na mzazi wangu wa kike, akahitaji sana nisome, ila kulingana sana mimi mwelekeo wangu wa masomo shule, nikapima upepo, nikawa kama nitamharibia hela, umeelewa? Kwa hiyo nikamwona kama nitamharibia hela, kwa hiyo nikabidi nikamwambia mimi maza, ngoja niingie kwenye ufundi. Kwa hiyo mwaka 2000 2001 nikaingia kwenye ufundi wa kujifunza kushona. Umeona? Kwa hiyo nikaja hapo Mwandiga nikaanza kushona. Baada ya miezi 6 nikawa nimehitimu mafunzo yangu ya ushonaji, nikaanza kujitegemea. Kwa hiyo nikarudi tena kijijini kwetu, sababu kwetu ni Kagongo. Kwa hiyo nikawa nimerudi Kagongo kutoka Mwandiga nikarudi Kagongo. Pale Kagongo nikaanza kushona kwa kujitegemea sasa kutoka kwenye mafunzo, kaendelea. Kwa hiyo jinsi nilivyokuwa naendelea kushona ndio uzoefu unaongezeka. Jinsi ninavyoendelea kushona uzoefu unaongezeka. Kwa hiyo 2003 ile pale 2005 nilikuwa nimerudi Kagongo. Kagongo nilikuwa nimeanza tena kushona pale sokoni, nimeshona. 2006 nikawa nimetoka nimeenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kule Dar es Salaam tena sijua ni maisha mengine. Kwa hiyo nikawa nimeendelea tena kule nilipofika Dar es Salaam, kulingana na sababu nilienda, lakini jinsi nilivyoenda nilienda kwa issue zingine. Kwa hiyo nimefika pale sehemu nilipofikia nikajikuta hali ni ngumu ya maisha. Kwa hiyo nikaanza harakati za kuuza maji kwa mikokoteni. Wale watu wa Dar es Salaam wanaelewa. Umeelewa? Kwa hiyo nimeanza kuuza maji kwa mkokoteni. Ukweli ilikuwa ni maisha magumu sana kwangu, sababu katika maisha yangu mimi nimelelewa maisha ambayo niseme kama yani maisha ambayo yani ni ya kudekezwa mno. Kwa hata ile harakati za kusema labda ni yale maisha magumu sikuwahi kuishi kwenye utoto wangu. Kwa nilipofika kule Dar es Salaam nikajikuta nimeanza tena, yani nimefika mahali leo wiki tu nikapewa mkokoteni unadumu kama 7 hivi za maji. Kwa nikawa natoa eneo moja inaitwa Malkazi Gongo la Mboto pale. Nikawa nauza natoa maji pale, naleta eneo moja linaitwa Mshwarami Gongo la Mboto. Na wale wenyewe wazoefu pale wanaelewa. Kuna kinjia fulani tulikuwa tunapita eneo la wanaita Kampala, chuo cha Kampala pale. Tunapita tunavuka barabara ile pale maeneo makaburini, tunaingia mitaani huko, unaona. Kwa hiyo unajikuta yani kule nilisota sana kwa kweli. Bahati nzuri Mungu si Asmani, baada ya muda kama miezi miwili hivi nikawa nimepata zali, jamaa mmoja akawa anatafuta fundi wa kushona. Akawa amenitafuta nikawa nimeenda pale na maisha yangu tena mengine. Kwa hiyo nikanunua vifaa vya ndani, lakini sasa nikaona tena harakati zinavyoenda kwenda mambo yanazidi kuwa magumu kwangu. Kwa hiyo nikatoka pale Malkazi nikahamia maeneo moja yanaitwa Moshiba, Ukonga kule Moshiba, nikaingia kule. Kwa hiyo nimekaa pale Moshiba kwa muda mrefu, lakini kipindi hicho bado nafanya kazi huku kwa yule bosi wa kwanza. Lakini sasa tulivyoendelea kwenda, unajua sisi wa Afrika wakati mwingine mtu hapendi mafanikio yako. Kwa hiyo nimeenda nayo pale, yule bosi alivyoona labda naendelea kupanga labda mambo yanaweza kuwa mazuri, akawa amenifukuza kazi. Hapo ugumu wa maisha ukaanza sasa hapo kwangu tena. Unajua kule sio nyumbani, na ndugu tena walikupokea unaoshaanza maisha yako, kwa anakuacha sasa, huwezi kurudi tena kwa ndugu eti uwe mzigo tena kwa ndugu. Kwa hiyo nikaanza tena na maisha yangu kupambana, umeelewa?
Okay. Sasa ilikuwaje mpaka ukarudi tena Kigoma kwa Kigoma?
Ndio hapo sasa. Kwa hiyo nilivyoenda kule nimekaa kama life hivi kanibana. Ukweli life ilinibana sana Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam, maisha ya Dar es Salaam ni tofauti sana labda na Kigoma. Kwa mwaka 2009 2010 nikapata mtoto wa kike kule. Kwanza kabla ya hapo nilikuwa mimi nilikuwa na mke. Alipokuja Dar, harakati tena zikaendelea na maisha yalikuwa magumu, yule mwanamke akawa amenikimbia. Umeelewa? Akawa amenikimbia, mimi nikabaki nimeachia mtoto mdogo kama miaka 2 hivi wa kike. Kwa hiyo nimesota na yule mtoto, kwa hiyo life ikaendelea kunibana. Kwa hiyo nikaona bwana ni wapi nirudi basi Kigoma. Umeona? Kwa hiyo baada ya ugumu wa maisha Dar es Salaam, ukweli, yani maisha yalikuwa ni magumu sana kwangu. Yani nikakosa, yani nishike wapi? Yani mtia mti nao ushika, yani haushikiki. Kwa hiyo nikaamua tu bora 2010 ile pale nirudi Kigoma.
Okay.
Yes.
Na umaarufu wako kupitia kazi hii ulianza lini, yani mwaka gani ambao ulianza kutambulika kupitia kazi hii?
Mimi jina la Full Migebuka limeanzia Kigoma. Ila kipindi nipo Dar kule mimi nilikuwa bado naendelea na harakati zangu za media kama kawaida hivi hivi. Ila jina nilikuwa natumia Dar es Salaam, nilikuwa natumia jina la Fundi Muha. Umeelewa? Dar es Salaam nilikuwa natumia jina la Fundi Muha. Lakini sasa nilirudi Kigoma nikawaza kwamba nianze na Fundi Muha. Hata hivyo sio maarufu sana, sikuwa maarufu sababu nilikuwa kwenye radio nyingi za Dar es Salaam. Mafu radio nyingi za Dar es Salaam hazikuwa hazisikiki Kigoma. Kwa hiyo nilikuwa maarufu papa Dar es Salaam. Kwa hiyo nilirudi Kigoma nikaona niendelee na jina la Fundi Muha. Sasa Kigoma ndio kabila la Waha lipo. Kwa hiyo nikaona nikijiita Fundi Muha kuna mwingine anajiita sio mwami wa Waha, sio mwingine sio mkuu wa Waha. Nikaona kama vile hii haitokuwa maarufu. Kwa hiyo Jina Full Migebuka idea ikaja sasa niliporudi ile 2011 nikaanza kushona hapa tena, nikarudi hapa Mwandiga sokoni. Kwa nikawaza kuna mtu mmoja alikuwa anajiita Full Madagaa Almasi, alikuwa maarufu Almasi Full Madagaa, alikuwa maeneo ya Maweni pale. Kwa idea ikaja kwamba yule anajiita Full Madagaa, kwa nini mimi nisijiite Full Migebuka? Umeelewa? Kwa hapo jina Full Migebuka ndio likaanza. Kipindi hicho mitandao si bado, tunatumia tu namba za kawaida, tunapiga simu, tunatuma message za kawaida. Kwa Facebook, yani kwa ile yani idea ya kuja kwenye Facebook haikuwepo. Kwa 2011 ndio nikafungua rasmi mtandao wa Facebook account yangu kwa njia kwa account ya Facebook, kwa mtandao wa Facebook. Kwa ile jina nilifungua kwa jina la Full Migebuka, sio Fundi Hamisi. Nilifungua tu hivyo Full Migebuka. Kwa umaarufu ndio ulianzia pale. 2011 mimi ndio jina la Full Migebuka limeanza kusikika na kuwa maarufu.
Na tukizungumzia upande wa kutuma SMS katika media, tunasikia labda radio hii, radio hii, radio hii. Na unatengaje muda wako na kazi ambayo unaifanya? Je, waga yani tupate kujua kwamba unatengaje muda wako na muda wa kutuma message, yani wa kutuma maoni inakuwaje?
Muda unaupata kwa sababu unaona kwenye upande wetu social media kuna section mbalimbali. Mfano kama ile asubuhi, kuna asubuhi radio nyingi zinakuwa ni maada, sio kuchagua nyimbo. Kwa ile asubuhi unasikiliza radio, unachangia mada inayokuwepo kipindi hicho hapo, unatulia. Kwa hiyo mchana kwa mfano inapoanza saa sita, saa sita radio nyingi ndio zinaanza vipindi vya kwanza ku request ngoma. Kwa kwenye upande labda wa simu zetu za smart, kwa wale wataalamu zaidi na watumiaji wa simu za smart wanaelewa kuna messages za kucopy. Kwa mimi ninachokifanya pale nisha copy message yangu muda mrefu tu, comment yangu nime-copy na nimehifadhi humo humo kwenye DM Instagram. Kwa wakati inapofikia muda kama huu mimi nafanya kazi kwa sababu siandiki ile message, inakuwa siandiki. Ninachokifanya mimi pale nakuwa nabadilisha jina la wimbo na jina la msanii, ila caption yote iliyoko pale ni ile ile. Kinachotakiwa tu labda pale kwa wale ambao labda wanaotazama, usiandike jina la redio ili uende kucomment kwenye media nyingi. Usiandike jina la redio wala usiandike jina la mtangazaji. Wewe andika labda jina la msanii na sehemu unaotoka wewe na watu wako unawapa shout out basi. Kwa haikuchukui muda. Inayochukua muda ni ile kwamba unaandika message ndio inachukua muda. Lakini ile ya kucopy, sababu una copy una paste, una copy una paste. Kwa kila unavyotuma zile comment, kuna watu na wenyewe wananisalimia mimi. Kwa unaenda mtu amenisalimia, kuna notification pale naifungua, nafungua ile sema aliye comment na mimi na comment. Kwa hiyo tunaenda tuna comment hivyo. Tunafuata sema ame comment mwenzangu na mimi ndo naenda na comment. Kwa hiyo siandike message bali nabaki tu na paste ile comment ambayo niliye copy. Yes.
Kupitia hizi mambo za media ambazo unatuma message nini, labda kuna mafanikio yoyote umepitia kupitia hii issue?
Mafanikio ni makubwa sana. Mafanikio mimi ni makubwa nimeyapata. Mafanikio ni makubwa na mojawapo kwanza nimefahamiana na watu wengi. Watu wengi nimefahamiana nao. Pia nimejulikana. Unajua mimi ni mtu wa kawaida, niseme hivyo. Yaani ni mtu wa kawaida. Lakini ukisikia hata story mitaani, labda mkoani, watu ni wengi sana wanahitaji kunifahamu. Na hadi baadhi ya watu wanaotoka mikoani wakifika Kigoma lazima wanitafute Full Migebuka ili waweze kuniona, na baadhi yao tunafanya nao kazi. Kwa mimi faida ambayo naipata, mfano sihitaji kuingia sana ndani, ila msanii anapoona labda mtu umemfanyia kazi yake nzuri, lazima akuone na yeye akutazame kwa kitu kingine. Umeona? Kwa sababu na yeye ni binadamu. Kwa anapoona labda Full Migebuka mbona anafanyia kazi yangu vizuri, kwa na yeye atakuangalia kwa upande mwingine, na yeye atakuangalia atoe shukrani zake. Umeelewa?
Kuna msanii yoyote ambaye labda alishakutafuta kwamba wewe una request nyimbo zake, atakuwa anakulipa pesa kiasi cha pesa?
Yani msanii anitafuti kwa lengo anilipe pesa niwe na request ngoma. Hapana. Yani msanii yani baada ya mimi labda msanii ametoa ngoma, afu mimi ile ngoma nimeipenda. Kwa napoona request ile ngoma, basi ndio msanii anapoona ile kwamba jamaa labda ameshout sana, ametoa mashavu kwenye ngoma yangu. Kwa pale ndo anaamua na yeye aangalie labda kitu kidogo, bana mwanangu chukua hata na wewe kitu kidogo. Lakini sio kwamba hata ananilipa ili niweze nika request ngoma yake, hapana. Kwa anachokifanya yeye kwamba anatoa shukrani ili kwa sababu nishafanya, sio kwamba nifanye, hapana, kwa sababu nilishafanya ngoma yake. Ni sasa labda namfanya kazi, labda na mtu umemfanyia kazi yake vizuri. Unapomfanyia mtu kazi yake vizuri na yeye labda kulingana labda na ubinadamu alionao, anza akakulipa na yeye, yani akakupa tu fadhila, bana mwanangu, kulingana na kazi yangu umeifanyia vizuri, na wewe angalau nakulinda kwa kitu hiki hapa. Ndio msanii anapofanya. Mimi nashona nguo aina zote za kike na za kiume, ndio. Yeah.
Na tukizungumzia upande wa mapato, labda unaweza kuingiza kiasi gani labda kwa mwezi au kwa wiki?
Mapato ni kulingana na kazi. Unajua kazi yetu sisi sio kwamba napokea tenda, ila inapokuja tenda labda au oda maalum, ile ni kazi nyingine. Kwa hiyo mapato yanakuwa tofautiana kulingana na oda unapokea. Kwa kuna siku ambayo labda hata kwa mwezi ukapata kiasi chako kizuri tu, na kuna kipindi mwezi huo huo lakini kiwango kisiwe kama kile ulichopata kwenye mwezi mwingine. Kwa hiyo vinatofautiana. Yeah. Kwa hiyo viwango vinatofautiana. Kwa mfano kuna kipindi labda kinakuwa kipindi labda cha sare za harusi. Kwa hiyo unapopokea labda oda ya sare za harusi, unajua kiwango inakuwa tofauti na kazi za kawaida. Kwa hiyo viwango vinatofautiana hivyo. Yes.
Okay, tumekuwa tukisikia majina mengi, Fundi Hamisi, designer nini, labda una design nguo mbalimbali kupitia hapa hapa unaposhona.
Yeah, mimi na design nguo za hasa nguo za kiume. Kwa mtu labda kupitia vazi la kitenge, mimi unaponiletea kuna yule mtu anakuletea afu anakuletea na sample. Labda anahitaji sample hii, kwa nifanyie kazi hii. Ila kuna yule mtu anakuja anakuambia bana, mimi naomba unidesignie nguo wewe kama wewe. Kwa hiyo ile ni kazi tunakuwa tunatofautiana vile. Umeelewa? Kwa hiyo mimi na design nguo hapa hapa. Yeah, mimi na design nguo hapa hapa. Kulingana kwa sababu mimi hizi kazi zangu ni mbili. Mimi ni kazi ya media na ushonaji. Mimi nimejenga na baadhi ya asset za ndani mimi ninazo kupitia kazi hii, na vile vile kipato changu mimi naingiza kupitia mitandao ya kijamii, uelewe tena. Umeona? Kwa hiyo mimi hata kuna kupitia mitandao ya kijamii najiingizia kipato kwa sababu mimi kule napata matangazo. Kwa hiyo matangazo pale mimi yananiingizia kipato.